Jibu na huibua hisia mseto kila mara linapoulizwa kufuatia ugumu uliopo kwa wengi waliofuzu masomoni kupata kazi. Katika makala yetu spesheli ya Mwanaume Ni, mwanahabari wetu Cecilia Lubanga amevalia njuga swali hili na ametuandalia makala haya kuhusu mwanaume mmoja kwa jina Robert Waweru ambaye amepitia masaibu si haba katika kutafuta kazi kwa muda mrefu na kuridhia vibarua vya mitaani licha ya kusoma hadi chuo kikuu. Tupate masaibu ya Waweru.
Imefungwa and then sina place pengine pa kwenda, hakuna mtu najua, ndo nimeingia kashie, so it was difficult. So I just stayed outside my closed house pale na nikatulia, asubuhi ikafika.
Amefika pahali pake pa kazi. Kabla ya kuanza siku yake, kwa mara nyingine alipitia karatasi zake, karatasi ambazo zingefaa kuwa daraja kumfikisha ng'ambo nyingine yenye mwingi wa mafanikio. Kuta hizi nne zilizopiga kutu ndizo zimetengeneza pahali pake pa kujiliwaza baada ya kazi zake za vijungujiko. Yeye hurejea hapa akiwa na matumaini kuwa ipo siku atakuja kutabasamu. Robert Waweru alihitimu Disemba mwaka wa 2021 akitoka katika familia nyenyekevu yenye watoto 10 na akiwa ndiye pekee aliyefika chuo kikuu. Alikuwa na ndoto ya kutoa familia yake kwenye maisha ya upweke. Kuelekea mwisho wa masomo yake ya chuo kikuu, mambo yakaanza kubadilika. Gharama ya masomo yake ikawa kilima kupanda. Amelala njaa mara kadhaa akiwa shuleni na angali hulala njaa kazi ikosekanapo. Hata hivyo, aliamini kuwa shahada yake itafungua milango.
Nilitoka shule 21 December. So nilikaa after that nilikaa home kidogo. Hiyo ni the start of 2022 up to kitu April. Then nilikuwa nafanya kazi kwa farm fulani huko nyumbani. Knew it was gonna be tough. Yeah, and I was ready to face it head on. Still kusurvive kwa shule ilikuwa ni noma. Yeah, getting something to eat bado, especially in my last 2 years, ilikuwa ngumu sana. I found huyu chef fulani mwenye alikuwa anapika kwa cafeteria za shule. So siku moja akaniambia niende tu nimtafute huko kwa hiyo cafeteria. Then nikaenda nikamtafuta, ako like, "Ongeza moto hapo." Mimi nimeongeza moto, nishaletewa mandazi hapo na chai, na hivyo ndo ilianza. So nikaona after that lunch bado inaendelea kuiva, ikaiva, ikakuja tukakula. Mi nikaona I'd rather wash, niwasaidie hapo ku clean up kiasi the surfaces, nikaacha zikiwa safi. So wakafurahia na hiyo kitu nilifanya. Then they told me naweza enda hapo kama sina classes. So I went for continuously na walikuwa wananipatia food up, mi nawasaidia na ile kazi kidogo yenye naweza. So it went on, hata kukiwa na events shule wanaweza niita, tunasaidiana kupika.
Akiwa na shahada ya wanahabari, Robert akaamua kujio yake.
Ya, nimeenda pale Royal Media Services, nikaenda pale KBC, nimeenda Nation Media Group na the Energy Radio, nimeenda Ghetto Radio. Yeah, hizo zote. The response wa some waliniambia nitume email, others waliniitisha vitu zingine zenye sikuwa nazo hiyo time. If someone gives me an internship right now, I'll be so grateful. That would propel me to gain practice in my career and as well give me a kickstart. I would wake up early, early in the morning. If they don't get something small, I could walk there and just gain the experience that I need.
Hali yake imechangiwa pia kutokana na tabaka lake la chini, hii ikiendana na gharama kubwa ya maisha ya sasa. Amelazimika kufanya vibarua ili kujikimu.
I'd like to see many things change, unaona, like the fact that unaweza enda shop uchukue ile kitu yenye unadai, si lazima uangalie kwanza pesa zenye uko nazo kwa mfuko, unaona. And I've also learned that Education actually haiishi pale after umemaliza, after you get your degree and stuff, it goes on and on.
Kila changamoto anayopitia hupunguzwa na ndoto zake kuu za kubadili hadithi ya maisha yake na ya familia yake. Kwa sasa analazimika kufanya juu chini ili aweke chakula mezani au alale njaa. Kuhusu shahada yake, ameachia Mola na kutegemea bahati, miujiza labda itasema. Siku moja tu, labda siku moja tu ulimwengu utaitikia kilio chake na maisha yake yatabadilika kuwa mema. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.